Najishughulisha na biashara ya uuzaji wa mchele na maharage. Hizi bidhaa huwa nazifuatiaga Mpanda, ila maharage huwa nachukuliaga umumu. Christmas kwa upande wangu ni sikukuu ya kidini kwa upande wa Kikristo. Biashara huwa inaenda vizuri japokuwa inakuwa na changamoto. Kuna upande wa bei, tunapoenda kulangua huwa bei inakuwa ni kubwa, maana tunakuwa walanguzi wengi. Tunakuwa na raia wa Tanzania na wa nje. Kwa upande wetu tunaendaga na bei zilizopo tunazozikuta kule na tunazokuza kuuza huku. Sasa hivi 1600, 1500 hadi na 700. Kwa sababu kule mchele umepanda bei. Trip hii tumetoka kule kulangua, tumekutana na Wazanzibari wako wengi na Wakongomani. Kwa hiyo imebidi tuchukue bei kulingana na bei ambao wamefika wao. Hii bei ni ya kilo moja, 1500, 600 na 700. Utofauti wake ni muonekano wake. Kuna mchele ambao unakuta umenyooka na kuna ambao unakuta uko mchanganyiko na ambao unakuta si mzuri kiufupi. Mwitikio wake uko vizuri kwa sababu biashara inaenda vizuri na wateja wanakuja wananunua kama kawaida. Maharage yenyewe sasa hivi tunauza kilo moja shilingi 3000. Yenyewe nayachukulia humu humu kwa sababu bado kulingana na mtaji sijafikia stage ya kwanza kuyafuatilia yanapotoka. Kwa sababu sisi soko letu hapa ni la jioni, huwa tunauzaga, nilikuwa nikiuza kilo 40, kilo 30, muda mwingine mpaka 20. Kwa msimu huu mwitikio wake si mbaya sana, lakini tunaendelea kuuzauza hivyo hivyo. Kuna siku tutauza kilo 30, kilo 40, 50 mpaka na zaidi. Utofauti wa Mpanda na hapa Kigoma mjini tuliopo. Hapa Kigoma mjini ukilangulia hapa Kigoma mjini mchele unakuta bei yake ni kubwa kidogo, kwa sababu ya hapa hatujishughulishi na zoezi la ulimaji wa mpunga kama inavyotakiwa. Ila upande wa Mpanda, Mpanda kule ndio kilimo kikubwa cha mpunga. Kwa hiyo kule ukinunua bei ya kule ya mchele unaweza kujikuta kule nikawa ni 1200, ila huku kule ukiwa 1200 Mpanda, hapa kwetu Kigoma inakuwa ni 1500. Kwa hiyo ukilangulia huku itakulazimu ulangulie kwa 1450 uje utafutie shilingi 50. Ila ukilangulia kule kuna advantage kidogo ambayo unaipata kwenye upande wa uuzaji. Kwa upande wangu mimi niko vizuri kwenye masuala ya kusherehekea, namshukuru Mungu. Wa kwanza kabisa ni mama yangu ambaye anaitwa Jessica Gerard. Wa pili ni dada yangu ambaye anaitwa Stella Fikiri. Wa tatu ni dada yangu anaitwa tena Violet Fikiri. Wa nne ni kaka yangu anaitwa Simon Fikiri. Lakini pia napenda kumtambulisha mtu ambaye alifanya mpaka nifike maeneo haya nilipo, ambaye nilikuwa namfanyia kazi, anafanya kazi Kigoma mjini, anaitwa John Sarubobo. Nilimfanyia kazi kwa muda mrefu kidogo.
Kwa majina naitwa Abedi Hassani almaarufu Kalapesa. Mimi ni mkazi wa Kigoma Mwanga. Najishughulisha na biashara ya chakula. Nauza chakula mchanganyiko. Nauza mchele, maharagi, unga, sukari, mafuta na kadhalika. Christmas ni sikukuu ambayo kiukweli ndani ya mwaka huwa tunaisubiria kwa hamu. Watoto wa mjini sasa hivi wanakuambia ni holiday, kwa ni kipindi cha ni msimu wa sikukuu, kwa aisee huwa inakuja vizuri. Aisee mapokeo ni mazuri kwa sababu ukizingatia biashara zinatoka vizuri, mauzo mazuri na bei ni rafiki, hazijapanda sana, ziko kawaida. Kwa nafikiri ni msimu ambao ni mzuri kwa upande wetu sisi wafanyabiashara. Ya, utofauti upo, naamini kila mwaka huu unakuja na baraka zake. Kwa mwaka huu naweza nikasema kwa upande wangu mimi una shamla shamla sana kwa sababu umekuwa ni mwaka wa baraka sana. Kwa hiyo nafikiri uko tofauti na msimu uliopita. Aisee mchele unaenda sana. Mchele unatoka sana. Mimi wateja wangu ni wote. Ni wakari ya yote ni wateja wangu. Kwa jumla na rejareja wote nafanya nao kazi vizuri. Kiukweli kwa mazingira ambayo tunaishi sasa hivi, unajua watu wako busy sana kutafuta maisha.
Kwa muda mwingi sana, hata kama ni sikukuu, mtu atajitahidi amke asubuhi aende akafanye biashara, alafu jioni ndo asherekee. Kwa mzunguko wala sikukuu haisababishi mzunguko kukosekana. Watu wanafanya biashara vile vile, kina mama ntilie wanakuja wanafungua biashara zao, wanakuja kununua mchele kama kawaida. Yaani mapungufu unaweza kupata ile siku ya sikukuu yenyewe. Ndio kidogo unaweza kuona watu labda hawatoki majumbani, wanasherehekea na familia zao majumbani, lakini siku zingine zote watu wanafanya biashara. Kiukweli nimejipanga vizuri na namshukuru Mungu kuweza kufika kwenye Christmas na mwaka mpya. Kwa hiyo nimejipanga vizuri na tutasherehekea salama kabisa. Watu walionizunguka, especially sana familia yangu. Napenda kumpa salamu mke wangu kipenzi pamoja na familia yangu. Na waahidi kwamba nawapenda sana. Napenda kumpa salamu mama yangu, na yeye pia nampenda sana. Na ndugu zangu wote kwa ujumla nawapenda sana. Bila kumsahau tajiri yangu, bosi wangu Anastasia Baegwa, na hizi salamu zimfikie.